Uko pahali panapostahili. Bwana wetu apewe sifa. Wewe ni mmoja ambaye amechaguliwa. Bwana wetu apewe sifa. Usiangalie hicho kiti kingine kama hakina mtu. Bwana wetu apewe sifa. Hiyo ilikuwa mpango wa siku ya leo kutoka kwake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo sikia, you are the one to stand at the gap. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kuangalia huyo mwingine useme ili halitaendelea. Bwana wetu apewe sifa. Huu ni mpango wa Bwana wa siku ya leo. Kwa majina naitwa Peter Irungu, nimeokoka. Yesu ni Bwana adhuhuri ya leo. Aendelea tu kumsihi Bwana akaenende akinishika mkono. Bwana wetu apewe sifa. Zaidi huu mwaka ambao ni wa 2021 akanipe nguvu zaidi. Bwana wetu apewe sifa. Nikawa na ufunuo, revelation, nikawa na ufunuo mwingine mpya hata kuliko hiyo miaka ingine ambayo nimetenda kazi yake. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo nimesimama mbele ya wana wake na nikiwa mbele zake nimeokoka. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tu namwambia nishike mkono. Najua kama nikienda peke yangu sitaweza. Bwana wetu apewe sifa. Katika huu ulimwengu wa kiroho sio ati mambo sio mengi, mambo ni mengi. Ukiambiwa na mtu ataacha kutana na jambo ambalo litamfanya either a backslide ama nguvu impotoke. Bwana wetu apewe sifa. Ukikutana na mtu ambaye anakuambia hajapata jambo, amekudanganya. Praise the name of the Lord. Mambo ni mengi, majaribu ni mengi, lakini Mungu ambaye alikuongoza, ambaye alitoa wana wa Israeli Misri, Bwana wetu apewe sifa, akiwa na kusudi na akijua, na ndio sababu hiyo miaka yote walikuwa wanamlilia. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ikafika akasema, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Bwana wetu apewe sifa. Juu alikuwa anataka wamjue zaidi. Bwana wetu apewe sifa. Na akawaongoza akiwa na nia ya kuwafikisha katika Kanaani. Bwana wetu apewe sifa. Hata sisi Bwana alituokoa akijua kuna sababu na akijua tutafikiana. Bwana wetu apewe sifa. Muno agwete Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wewe ndiye utajipoteza, lakini mpango wake Mungu ni ufike katika hii safari. Bwana wetu apewe sifa. Uwe wa kuguza kamba. Bwana wetu apewe sifa. Toa mambo yote ambayo unasikia ni mazito kwako. Bwana wetu apewe sifa. Unaona wakati athletes wanaenda kukimbia. Bwana wetu apewe sifa. Kuna yule anakimbia na trouser. Praise the name of the Lord. Hakuna yule, wengi wanatafuta zile nguo ambazo zinashika mwili kabisa, ndio akikimbia hakuna kitu kitamkwaza. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuondoe yote ambayo haitaweza, ambayo itatuzuia kukimbia na kutimiza ahadi zake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ujisikie ukiwa mwepesi, ujisikie hakuna jambo ambalo umebebanisha. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuende kwa neno na Mungu atatubariki. Nataka tuenende katika kitabu cha Mathayo. Mungu atubariki katika Mathayo 5 kuanzia Mathayo chapter 5 verse from verse 13. Bwana wetu apewe sifa. Tunataka tujue kwa nini Mungu amekuchagua wewe. Bwana wetu apewe sifa. Mungu haneni tu ama hatendi. Mungu haneni juu ako na mdomo. Bwana wetu apewe sifa. Mungu haneni, akinena jambo haneni tu juu ati ako na mdomo wa kunena. Yeye hunena akiwa na kusudi na sababu. Bwana wetu apewe sifa. Na ni vizuri, sio vizuri. Biblia inaniambia God is a silent listener who listens to each and every conversation. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri hata sisi tukiongea tuwe wa kuchunga maneno yetu. Bwana wetu apewe sifa. Wacha tu kuongea sababu uko na mdomo. Praise the name of the Lord. Wacha tuongee mambo elekevu ambayo inaelekeana na inapelekana na Ukristo. Bwana wetu apewe sifa. Juu vinywa vyetu, midomo yetu, kuongea kwetu kumefanya wengi wasione uso wa Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Nilisema kuna wengine, wakati nilisimama hapa siku nyingine nilisema wengi wamekaa katika upofu wa kiroho juu yetu. Bwana wetu apewe sifa. Juu sisi tumefunguka macho ya kiroho na Mungu ametufungua, lakini sisi wale wengine ambao wako na upofu wa kiroho wakilia, na sisi tunalia. Wao wanaulizana, wewe unaniambia tuone Na tuenende katika wokovu tuwe tunalia kama hao. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wanakaa tu, wanaona, wana shida, badala ya kukiri na kujua siku ya leo tu ni kilio siku ya leo, lakini kesho ni shangwe na haleluya. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tuenende chapter 5 Mathayo kuanzia 13. Nisome na Kikuyu. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ, na rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo-rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Tusomee na Kiswahili brother.
Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Neno linatuambia ninyi ni nyinyi chumvi ya ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe pahali umekaa, pahali huko, wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kwanza ni vizuri kujua chumvi kwa nyumba inakuwa na kazi gani. Bwana wetu apewe sifa. Yesu akiongea hakuwa anaongea tu hivi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ukiwa chumvi ikiwa kwa nyumba inakuwaga namna gani? Kazi yake inakuwaga nini? Umuhimu wake katika nyumba hiyo chumvi ni kazi gani? Bwana wetu apewe sifa. Chumvi it's something, ni ile kitu mimi najua nikikuwa, chumvi ndio ile kitu hata budget ikifanywa hautasikia budget ya chumvi. Praise the name of the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Chumvi ni ya shilingi 5, shilingi 20 na inaenda juu kwa kiwango. Bwana wetu apewe sifa. Lakini chumvi saa ingine inaweza sahaulika. Bwana wetu apewe sifa. Haya mambo mengine ikitendwa na ikifanyika katika nyumba, Bwana wetu apewe sifa, hakuna mtu atakumbuka chumvi kama vile kiti ukumbukwa. Hakuna mtu hukumbuka chumvi kama vile sukari hukumbukwa. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu ukikutana na watu wengi watakwambia ni chumvi nimesahau kwa duka, na wamejua wakati wameanza kukula. Praise the name of the Lord. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni kitu tu haionekani ikiwa na manufaa, lakini what the purpose, kazi yake ni gani katika nyumba? Kila mtu atajua na kila mtu utasikia, hata kama ako huko nyuma akisema hii chakula haina chumvi. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu linatuambiaje? Na inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Kwa hivyo ninyi, sisi ndio chumvi wa ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wewe unaweza onekana kama wewe sio kitu ya maana, unaweza onekana hata unaweza sahaulika, lakini wewe ndiye chumvi. Bwana wetu apewe sifa. Chumvi ikiwekwa tu hata kadogo inapindua chakula na inakuwa sasa na taste ambayo haikuwa ya awali mbeleni. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo sisi ni akina nani? Bwana wetu apewe sifa. Sisi kama iko chumvi iko, wewe pahali huko kama chumvi unastahili kuingia. Bwana wetu apewe sifa. Ukifika pahali hata kama hakukuwa na ladha, ukifika pahali hata kama hakukuwa kunatabulika jambo, unatambulikana umefika. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo sisi ndio chumvi wa ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Wewe, you have the purpose. God has the purpose and reason kwa wewe kutuokoa. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu anakuita chumvi. Kwa nini hakusema watu wote ndio chumvi? Anasema sisi. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo akiongea na wanawake, akiongea na mitume, Bwana wetu apewe sifa, akiongea nasi anatuambia sisi ndio chumvi ya ulimwengu. No rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ kĩ? Bwana wetu apewe sifa. Saa ingine sisi hukosa ladha. Bwana wetu apewe sifa. Na neno linatuuliza, wewe ukikosa ladha, nini lingine ambalo litakuweka ladha? Ama utajulikana, ama utakuwa na manufaa gani ukiwa katikati ya wengi, ukiwa katikati ya wanadhambi? Bwana wetu apewe sifa. Kazi yako itakuwa ni nini? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo ni vizuri ujijue siku ya leo. Bwana wetu apewe sifa. This is the second week, the second Sunday of the year. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tukienenda na huu mwaka, tukienenda katika hii safari ya kiroho, hebu tujijue. Wacha tusienende safari bila kujijua sisi ni akina nani.
Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kujijua. Ndũrĩ bata onakĩ no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ na kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo kwetu katika jina la Yesu Kristo. Hebu tukamrudie Mungu, yeye ambaye alijua sisi, alituteua akiwa na kusudi gani. Bwana wetu apewe sifa. Lakini tusiwe wa kukanyagwa, tusiwe wa kupotea. Bwana wetu apewe sifa. Tusiwe tu wa kuenenda tukipotea, na ilhali Mungu anatuambia sisi ndio chumvi wa ulimwengu. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tusienende tukichekeshwa na wale wengine na tukiona kama hatufai. Bwana wetu apewe sifa. Let us not go. Ati tukikuta pahali wako watu wengi tunaona hiyo kikundi ndio inastahili. Bwana wetu apewe sifa. Tusiwe wa kukanyagiwa tu na ulimwengu. Tusiwe tu wa kukanyagiwa mafikira yetu na wale wengine. Bwana wetu apewe sifa. Na that's why tunaona hata wokovu umekanyagiwa chini sana na wengine. Bwana wetu apewe sifa. Na shetani anaendelea tu akituchekelea, akijua we have been given. Mungu akinena hivi, shetani anajua haya mambo yote. Alikuwa katika ufalme. Bwana wetu apewe sifa. Anajua na anajua Mungu ametuteua ama ametuchagua tukiwa nani. Na kama haujijui, Bwana wetu apewe sifa. Kama vile unaona mtu ametoka kwa nyumba tajiri, lakini hajui kutumia utajiri wa baba yake. Bwana wetu apewe sifa. Anaenda anazunguka huku kote akiomba, akikula katika kutoka pipa. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri tujijue kutoka siku ya leo. Hiyo ingine 14. Enyo.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji huwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ule mji ambao umejengwa katika juu ya mlima hauwezi kuificha. Bwana wetu apewe sifa. Haiwezi kufichika hata kama kuna giza, lazima utaona mwanga usiku wa stima. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo lazima unajulikana. Neno linatuambiaje? Ati sisi ndio mwanga wa ulimwengu, ni inyuĩ ũtheri wa thĩ. Kwa hivyo sisi ni kujitambua siku ya leo, ujijue wewe peke yako. Bwana wetu apewe sifa. Don't go with the multitude. Hapana, enda na watu wengine. Bwana wetu apewe sifa. Mimi nafurahi kwa wokovu, juu wokovu kila mtu ako na mwito wake. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna mtu alikuja hapa kama waliokoka, hata kama ni wawili waliokoka kwa kanisa moja ama wasaa moja, sio wengi. Bwana wetu apewe sifa. Mwito unakuwa wa kila mtu peke yake, lakini sisi tumepotea juu tunafuata wale wengine. Bwana wetu apewe sifa. Unataka kutenda kama vile wengine wanafanya. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo tumetegemea watu kuliko vile tusikie neno lake ama maagizo yake. Bwana wetu apewe sifa. Neno linasemaje? Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka, haiwezi. Bwana wetu apewe sifa. Lazima linaonekana. Kwa nini sisi tumefichika siku ya leo? Kwa nini hatuonekani? Kwa nini tukiingia pahali kuna vita, vita inaendelea badala ya kukoma? Bwana wetu apewe sifa. Na ukiingia, ni vizuri ukiingia pahali, wacha kuwe na difference. Bwana wetu apewe sifa. Kama wewe ndiye mwanga, kama wewe ndiye chumvi, Bwana wetu apewe sifa. Lazima unajulikana ukiingia pahali. Wacha kuingia tu, haukufikisha miguu yako ili hali tuonekane, lakini umefika pahali hapo kuwe na mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Pahali kuna vita, hebu tuache, wacha kuitwa katika boma ya mtu. Wacha mtu kukuuliza maswali na wewe unampotoza zaidi. Wewe ni mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Utasimamisha boma ya mtu, utasimamisha maisha ya mtu juu wewe ni mwanga, na wewe kile kitu kimejengwa ndani yako hakiwezi fichika. Bwana wetu apewe sifa. Neno la Mungu lipewe sifa. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũiga maigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Bwana wetu apewe sifa. Hii ndio shida sasa tuko nayo. Bwana wetu apewe sifa. Tukifika katika vikundi hatutaki kujulikana. Bwana wetu apewe sifa.
Hatutaki kujulikana kama sisi ni wokovu. Maidio unaenda kusalimia mtu hata unaibika. Vile amekusalimika. Mwathani arogocwo ananyamaza. Bwana wetu apewe sifa. Hataki kusikika. Umewakuta wawili kama watatu. Hataki kusikika. Bwana wetu apewe sifa. Siku moja nikaenda nikaalikwa na mtu mwingine ambaye hatufanyi kazi na yeye lakini anauza nyama. Na akaniambia twende kwa msichana wake. Hakukawa huko kulikuwa kumepikwa chakula aina yote na kulikuwa na watu wengi sana. Lakini nilistuka wakati ilifika jioni, wakati tulikula masaa ya jioni, juu usiku ulitukuta tukiwa tuko, nikaona pombe ilikuwa mingi sana na kukawa na pombe ya kila aina. Ilikuwa na ya kupika, ile ya duka, ile ya mikebe ilikuwa imefungwa. Na wakati tulikaa, watu wakakaa na wakaanza kukunywa. Na wale watu walikuwa mbele yangu, watu walitoka mbele wakaenda nyuma, ni kiwanja kikubwa. Kwa kuna pahali pameteuliwa watu wakae. Na ya kitu ilinichekesha, wakati pombe ilikuja mingi sana, watu walikuwa sana na ukoroku wa hiyo pombe. Wengine walikuwa wanachukua, it was on Saturday, na kulikuwa Saturday kama miaka miwili hivi imeisha. Na walikuwa wanachukua, unasikia mtu akisema ino ndikahutio ni mundu nganyua ndaima kanitha. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Gaka nĩ gakũnyua ndaima kanitha. Anachukua, inakuwa ya mikebe imefungwa. Hiyo anaweka na anaweka kando. Ĩno nĩ ya gũkananyua ndaima kũ? Ndaima kanitha. Bwana wetu apewe sifa. Mpaka ikafika huyo brother ambaye tulikuwa tumeenda na yeye, huyo nilikuwa nimepeleka, akaniuliza, baba Jimmy ndũngĩnyua ona kamwe? Na ilikuwa ya mtoto. Nikamwambia sasa fanya hivi, hebu nisindikize niende, tutaonana kesho Nairobi. Akaniambia pole, kama utaenenda juu nimekwambia. Nikamwambia si unanijua mimi sikuwa nakuja juu ya pombe, nilikuwa nakuleta juu huku ni kwa mtoto wako. Bwana wetu apewe sifa. Na akaniambia sasa sitakuambia kitu kingine, sema upewe soda na supu hapo juu ni mingi huku. Bwana wetu apewe sifa. Nilishangaa. Wewe unafuata mtu, Bwana wetu apewe sifa, na unakaa katikati ya watu na wewe haujui na unataka kutenda kama wao. Bwana wetu apewe sifa. Wanakaa na wanasema hii nimeweka ni ya kesho, nikitoka church ndio nitakunywa. Bwana wetu apewe sifa. Na huyo ndiye yule mtu wewe unafuata. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kujijua, we ujue wewe umeitwa na mwito gani. Bwana wetu apewe sifa. Taa hayakishwi ama haiwaki. Hauwezi washa taa halafu iweke chini ya meza. Bwana wetu apewe sifa. Naonaga hata bulb tukiweka tunatafuta pahali itasuit the whole room. Bwana wetu apewe sifa. Ndio mwangaza uwe umejaa katika hiyo nyumba. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo kuwa mwanga, kuwa kama taa. Hivyo ndivyo neno linatuambia. Kuwa kama taa, uangae katika ulimwengu, uangae pahali popote uendako. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kufunika wokovu wako. Wacha kukaa. Ukifika kwa wokovu hapo hata ushuhuda wako unaweza wekewa carpet. Bwana wetu apewe sifa. Ushuhuda mkubwa sana. Ukifika kwa ulimwengu tena hapo ndipo unafiti sana. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuache kufunika wokovu wetu. Tuache kufunika matendo yetu ya wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Hebu Mungu kusudi lake Bwana kutuchagua likafikiana. Hebu Bwana akaone matunda. Bwana wetu apewe sifa. Tusiwe kama vile neno linatuambia ati ule mti ambao hauna mazao ni kukatwa, utakatwa na utachomwa. Bwana wetu apewe sifa. Kusiwe hivyo. Hebu tuwe mwanga, hebu tuwe chumvi wa ulimwengu, hebu tuangae katika ulimwengu, pahali popote tuendako, pahali jambo lolote tufanyalo. Bwana wetu apewe sifa. Let us not change with time. Wacha kusiwe usiku tunabadilika. Wacha kukua mchana ati kusiwe mchana tumeokoka, usiku ukichange. Bwana wetu apewe sifa. Hauwezi pewa msichana wa mtu umsindikize ukiwa mwanaume. Bwana wetu apewe sifa. Let us not change with time because of sin. Bwana wetu apewe sifa. Wacha tuwe waokofu wakati wowote, pahali popote. Bwana wetu apewe sifa. Hakujalishi kutakuwaje, lakini tuwe wakofu, tuwe nuru pahali popote tupo, jambo lolote tutendalo Usiseme hapa ni biashara, wacha tuibe kidogo. Bwana wetu apewe sifa. Hebu na tukafanye kulingana na mapenzi yake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Oguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega ona magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo tumefanya neno la Mungu kutukanwa likiwa ndani yetu. Neno la Mungu limetuambiaje? Ati tureke mone niguo mone ciĩko cianyu njega, matendo yetu mema, na nigetha magocage, ndio wakawa wa kumsifu Bwana. Kwa hivyo matendo yetu, kuongea kwetu, kuficha wokovu wetu, ndio kunafanya wengi hata wamtukane Bwana na neno la Bwana likiwa ndani yetu. Bwana wetu apewe sifa. Tondu marauga atĩrĩrĩ, aya nĩ wahonoki. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. I'm sorry. Jana nilikuwa naambiwa jana story ya mtu mwingine na mchungaji. Bwana wetu apewe sifa. Kama tulikuwa tunafanya kazi naye. Na akachukua bibi ya mtu na ni kanisani. Bwana wetu apewe sifa. Na yule alikuwa anajua, akaniambia, aliniambia na ni mtu ambaye anajua sana. Na wakati watu waliinukia huyo mchungaji kwa hiyo kanisa, aliwaambia huyu siachani na yeye, mlango uko wazi. Bwana wetu apewe sifa. Na yeye Mungu ni wa ajabu. Usicheze na Mungu. Hiyo kanisa saa hii kitabu aseme hivyo imefungwa na ameenda. Hata huyo munji ameondoka juu aibu ni mingi kwake. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tusiwe watu, tusiwe matendo yetu. Bwana wetu apewe sifa. Isifanye neno la Mungu kutukanwa. Juu sasa neno la Mungu, na ndio sababu unaona hata kuenenda huko ukisema wewe umeokoka, umeokoka, umeokoka ni gumu sana. Bwana wetu apewe sifa. Unasimama wengine wanasema no, huyo Mwathani arogocwo. Ni wale juu mtu mmoja akitenda inakuwa ni wote. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atuhurumie. Bwana wetu apewe sifa. Atuhurumie na kusiwe hivyo ndani yetu. Hebu matendo yetu, kama wewe ni mama, kama wewe ni mzee, pahali ambapo wewe fanya kazi katika kijiji, hebu kusijulikane wewe ndio ambao huanza vita katika ploti ambayo unakaa. Bwana wetu apewe sifa. Matendo wale mnakaa na wao, hebu akamsifu Mungu, hebu akamuinue neno la Mungu, hebu akamjue Mungu zaidi kupitia matendo yako. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Ũguo noguo inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre nĩguo mone. Bwana wetu apewe sifa. Wakati umeingia katika nyumba ambayo iko na vita, huo ni mwanga umepeleka huko. Hebu wache hao watu wamepatana. Bwana wetu apewe sifa. Hebu wache suluhisho katika hiyo boma, katika hiyo ploti umekaa. Hujui Mungu amekupeleka kwa nini? Amekupeleka ukiwa mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Hebu usipiganishe wawili. Hebu kuambia, wacha kuambia huyo mwingine ndingĩrwo guo. Bwana wetu apewe sifa. Ndingĩrwo guo. Bwana wetu apewe sifa. Wengi wamepigana, wengi wamepiganisha. Bwana wetu apewe sifa. Wewe ni mwanga katika huu ulimwengu. Wewe tenda kulingana na mapenzi yake Bwana, fuata maagizo yake Bwana, na ndio wengi wakamsifu na wakaliinue jina lake Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kusimama katika mwanya huu. Mwaka ambao tumeanza wa 2022, hebu tusienende hivyo hivyo tu bila kujua sisi ni akina nani. Bwana wetu apewe sifa. Sisi ni vizuri kujijua na ni vizuri kujua tumeitwa na mwito gani. Bwana wetu apewe sifa. Wacha tu kukaa, wacha mambo asikupite tu hivi hivi bila kujua. Hata ukienenda kuomba, ambia Mungu akufanye kile alikutayarisha ndani yako. Bwana wetu apewe sifa. Hakukuumba na hakukuokoa tu hivi hivi. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu unaona anakuita taa. Ndio sababu anakuita mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Ndio sababu, kwa sababu anajua sababu yako ya wokovu wako, anajua sababu ya kukuteua. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tukaone neno katika Mitume 27 27 21. Bwana wetu apewe sifa. Ni ibuku rĩa Atũmwo 27 kuma 21. Tuone mwanga ni kusemaje, tuone kama Mungu amekuteua, anakuteua aje na anakuteua akiwa na kusudi gani. Bwana wetu apewe sifa. Na wewe ni nani?
Ukiwa katika wokovu. Bwana wetu apewe sifa. Tusome. Soma 21.
Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, hauna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu na kwamba yatakuwa vile kama nilivyoambiwa.
Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Hii ni wakati Paul alikuwa ameshikwa na alikuwa anahukumiwa juu ya neno la Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna kitu alikuwa ametenda, hakuna jambo alikuwa ametenda. Bwana wetu apewe sifa. Hapo mbeleni, hebu tujue Paul akihubiri alikuwa anahubiri akijua alikuwa anamfurahisha Mungu na akitenda kazi yake Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Juu kuna pahali alikuwa anasema ati yeye atakutahiri, alikuwa ametii kutoka ukoo yule amelelewa na alikuwa anafuata maagizo yote ya ukoo wao. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hata kuua na kudhihaki wana wa Mungu ilikuwa yeye ati anamtumikia Mungu na anatenda kazi ambayo inastahili. Lakini anasema wakati alijuana na Yesu Kristo, Bwana wetu apewe sifa. Wakati alikutwa na Mungu akiwa njiani, Bwana wetu apewe sifa, na wakaguswa chini, lakini yeye mwenyewe tu akaongeleshwa yeye peke yake. Yeye unena na akanena, ati yeye ndiye alisikia sauti. Bwana wetu apewe sifa. Na akaambiwa awache kupiga maji tu. Hiyo inaitwa dere na Kikuyu. Juu ilikuwa kazi ya bure kama Mungu hatakubalisha. Bwana wetu apewe sifa. Hangeweza kumaliza wana wa Mungu, hangeweza kumaliza Injili. Bwana wetu apewe sifa. Hata siku ya leo wale ambao hupigana na Injili, wale ambao huinukia Injili, Bwana wetu apewe sifa. Inakuwa ni kazi ya bure tu. Juu Mungu kama amesimamisha, amesimamisha. Kama Mungu amenena, amenena. Bwana wetu apewe sifa. Na ikawa Paul sasa ameshikwa na anapelekwa kwenda kustakiwa kwa yale makosa ambayo alikuwa anaambiwa ametenda kwa kutaja Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa. Na ikiwa sasa lazima angeenda na akastakiwa wakati wa kwanza, hawakuona dhambi yeyote. Bwana wetu apewe sifa. Hata hawakuona jambo la kumstaki. Lakini Paul akasema yeye mwenyewe, nina jambo ambalo mimi ningetaka kuuliza badala ya kustakiwa hapa. Bwana wetu apewe sifa. Badala ya kustakiwa pahali alishikwa, akasema ni vyema apelekwe Rome aende akasimame na mfalme Agripa na ndio akamuulize swali. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo akawa anapelekwa na wakaingia katika merikebu na ndio waenende. Na alikuwa anaongeleshwa na alikuwa amewakataza kutoka juu kulikuwa na dhoruba mingi katika bahari. Bwana wetu apewe sifa. Na ikawa tu wakienenda wakawa na shida kubwa sana. Kukawa kukiwa na dhoruba na kulikuwa na shida mingi kwa merikebu kuenenda kwa amani. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu unaona akiwaambia nao andũ makorwo maikarĩte hĩndĩ ndaya matekũrĩa irio. Hĩndĩ ĩyo Paulo akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao akĩmera atĩrĩ, athuri aya, nĩ kaba mũngĩaiguire mũtige kuma Kirete. Mũngĩekire ũguo mũtingĩonete maũndũ maya ma kũmwĩhia na ma gũtũma indo cianyu ciũre. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo alikuwa anawaambia, na my dear, walikuwa na wengine walikuwa wameshikwa. Bwana wetu apewe sifa. Hakuwa peke yake, kulikuwa na wengine hata walikuwa wamefungwa. Juu hata kuna pahali walifika walikuwa wanataka kuua hao wengine wote, lakini kuna mmoja alikuwa hataki Paulo akufe, kwa hivyo akasema hapana, hatutawaua. Lakini hao wengine wakafungwa na wakawekwa katika bahari. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo akaanza kuwasimulia, kama mngetii na msikie sauti yangu, hii shida yote tumepata hatungeipata. Bwana wetu apewe sifa. Mũngĩekire ũguo mũtingĩonete. Okay. Na rĩu ndamũthaitha muomĩrĩrie nĩ ũndũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wanyu ũkora, no marikabu iki. Bwana wetu apewe sifa. Akaendelea kuambia juu alikuwa Wa Bwana saa hiyo alikuwa amejuana na Kristo, alikuwa amejuana na Mungu. Ati sasa juu hamkutii, lakini niko pamoja nanyi. Nyinyi mkae na uvumilivu, hata kama meli itapotea, hakuna kitu chenu ambacho kitapotea. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo akawa mwanga na akawa chumvi katikati ya wale walikuwa na wao. Bwana wetu apewe sifa. Akawapa kipa imara. Hata hii merikebu inaweza potea, hii merikebu inaweza enda na iishe. Bwana wetu apewe sifa. Lakini ninyi ambao muko na dhamana mbele ya macho ya Mungu, Bwana wetu apewe sifa, hamtapotea. Hakuna kitu chenu kitapotea. Bwana wetu apewe sifa. Na wakawa na moyo, wakawa kupewa moyo na Paulo. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo wakajua, wakawa na kipa. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na moyo katika safari. Bwana wetu apewe sifa. Ukijua hata kama usiku umefika, hata kama mvua imenyesha, unajua pahali unapoenda ni pazuri. Bwana wetu apewe sifa. Paulo akaendelea kuwapa nguvu na akaendelea kuambia, tondu atĩrĩ, ũtukũ ũyũ nĩnyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai ũrĩa niĩ ndĩ wake, na nĩwe nĩ mũraika wa Ngai o ũrĩa niĩ ndĩ wake na nĩwe ndungatagĩra, nake anjĩra atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paulo, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. Na rĩrĩ, Ngai nĩetĩkĩrĩte atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. Bwana wetu apewe sifa. Ati Paul akatokewa na malaika. Sasa anasimulia wale wako naye katika merikebu. Akawaambia kuna malaika ambaye alinitokea, ambaye alikuwa ametumwa na Mungu ambaye mimi humtumikia. Bwana wetu apewe sifa. Na akaniambia ati nisiogope. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo alikuwa anawahimiza msiogope, akawa chumvi na akawapa kipa imara. Bwana wetu apewe sifa. Sisi katika hii safari, Bwana wetu apewe sifa, wakati tumeingia magari, wakati tuko katika kazi zetu, Bwana wetu apewe sifa, tunakuwa aina gani? Tunasimama namna gani? Bwana wetu apewe sifa. Tukiwa katika miji yetu, tumesimama ama tumekaa vipi? Bwana wetu apewe sifa. Unaona Paulo akisimama na akiwa na hao watu, akiwa katikati na akiwa katika hii merikebu, anawapa nguvu, anawapatia mambo ambayo ni ya kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Wengi hata hawakuwa wanajua, lakini anawapatia mambo ya kiroho akiwapatia nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Sisi husimama hivyo, ama sisi wale wengine wakitetemeka, kama vile Daudi alivyokuwa akilia na wale wana wengine wakilia. Hata wakati walilia juu walikuta nyumba zao zimechomwa na wana wao na wake zao walikuwa wamechotwa, hata mifugo na vitu vyao vyote zilikuwa zote zimetekwa nyara. Daudi akaanza kulia na hao wengine mpaka wakamuinukia karibu amuue. Bwana wetu apewe sifa. Lakini akajua tu mara hiyo hiyo tu Roho wa Mungu akamuongelesha akamuuliza, kwa nini unalia na hao wengine? Bwana wetu apewe sifa. Wewe ndiye umefanywa mkuu wa hawa, wewe ndiye umepewa nguvu na you have been given power and authority. Na akawa wakurudia Mungu. Ni mara ngapi sisi hurudia Bwana? Bwana wetu apewe sifa. Na wakati alimrudia akamuuliza swali, niwafuate ama nisiwafuate? Bwana wetu apewe sifa. Na Mungu akawa tu na kusudi jema juu alikuwa ametayarisha jambo njiani ya kuwasaidia. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu unaona Paulo akisimama, na anasimama akiwa na nguvu, anasimama na Ukristo, anasimama na nguvu na power and authority. Anawaambia malaika amenitokea, yule ametumwa na Mungu, yule mimi humtumikia, na akaniambia nisiogope. Bwana wetu apewe sifa. Na akaniambia lazima nitasimama mbele ya hakimu. Bwana wetu apewe sifa. Uko Roma. Bwana wetu apewe sifa. Tondu utuku ũyũ nĩ nyumĩrĩirwo nĩ mũraika wa Ngai ũrĩa niĩ ndĩ wake. Paulo alikuwa anajua yeye ni wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna kitu kizuri kujua wewe unatumikia Mungu gani. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo litafanya wewe ushangae ama ustuke. Bwana wetu apewe sifa. Hakuna wakati utatetemeka, hakuna wakati utalala kiroho. Juu unajua ni Mungu wako ambaye wewe hutumikia, uko naye katika hii safari. Bwana wetu apewe sifa. Niĩ ndĩ wake na ndungatagira kumtumikia. Siku ya leo uko katika nyumba ya Bwana, umekuja kumtumikia Bwana, umekuja kumsifu na kumuinua Bwana. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo, hakujalishi ni jambo gani ambalo liko, hakujalishi ni dhoruba gani, hakujalishi ni njia gani ambayo Ubaya umekuja katika maishani mwako. Bwana wetu apewe sifa. Bora tu wewe unajijua na unajua ni Mungu gani. Unajua wewe kama ni Mungu wako. Hapa ni kujijua. Unaona Paulo akisema Ngai ũrĩa niĩ ndĩ wake. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni wewe kujijua kama huyo Mungu wewe ni wake wewe huyo Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Saa ingine hatujijui, saa ingine hatujui kama sisi ni wa Mungu. Bwana wetu apewe sifa. We are there between, hatujui. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya atĩrĩ watũmĩkagĩra Ngai ũrĩa we wĩ wake. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ acokaga kũrĩa oimĩte ona mũciĩ. Mwathani arogocwo. Hata kwa boma tukitoka Nairobi sisi hupita manyumba mengine makubwa huko, lakini hatujaingia. Bwana wetu apewe sifa. Hatuingiaje. Nikitoka hapa nikienda Murang'a napitaga manyumba mengine makubwa na sijaingia. Naenda tu kwetu pahali baba yangu alinizalia. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo unaenda unaingia kwako. Ni vizuri kujua pahali wewe umezaliwa kiroho. Bwana wetu apewe sifa. Ni vizuri kujua wewe unatumikia nani. Bwana wetu apewe sifa. Na ndio sababu Paulo anaongea na ushujaa. Anasema malaika alitumwa kwake na Mungu ambaye yeye anajua yeye ni Mungu wake. Bwana wetu apewe sifa. Na akamwambia Mungu alimwambiaje? Alimwambia usiogope. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo akawa na kipa imara, Mungu ako pamoja nami. Bwana apewe sifa. Hata siku ya leo Mungu anakuambia usiogope. Bwana wetu apewe sifa. Juu hakuna kitu kibaya shetani hutumia kama uoga. Bwana wetu apewe sifa. Saa ingine unaona kama Mungu hatendi, kama hatakuja. Bwana wetu apewe sifa. Ama kama umeachwa upweke. Bwana wetu apewe sifa. Mungu hajakuacha. Paulo anaendelea kusemaje? Nake anjĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra Paulo, akamuita na jina lake, ndũrĩ hingo ũtakarũgama mbere ya Kaisari. Na rĩrĩ, Ngai nĩetĩkĩrĩte atĩ andũ arĩa othe megũthiĩ rũgendo nawe mahonoke nĩ ũndũ waku. Tondũ wa ũguo athuri aya, kĩũmĩrĩriei nĩ gũkorwo nĩ ngwĩhoka Ngai atĩ nĩgũgatuĩka o ta ũguo anjĩrire. No rĩrĩ, tũtirĩ hingo tũtagaikio gĩthama-inĩ kĩna. Mwathani arogocwo. Gĩthama nĩ kũndũ kũrĩa nĩ gĩcigĩrĩra. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩtarĩ maĩ. Koguo wakawa na ufunuo mpya, wakawa na nguvu mpya. Paulo, hebu ona Paulo vile anasimulia hawa. Ati aliambiwa na Mungu juu yeye ni taa, yeye ni nuru. Bwana wetu apewe sifa. Hawakuambiwa ati wataenenda tu afike tu hivi hivi na imerikebu. Ujue kulikuwa na dhoruba, kulikuwa na danger katika bahari. Bwana wetu apewe sifa. Lakini Mungu kuna jambo anaambia Paulo. Juu yako wewe, Bwana wetu apewe sifa. Juu wewe uko hapo ukiwa taa, juu uko hapo ukiwa mwanga. Bwana wetu apewe sifa. Hao watu wote lazima watafika. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wewe ukiwa mahali, wewe ujihesabu nani? Bwana wetu apewe sifa. Wewe ujijua ukiwa nani? Mungu kuona ukiwa nani? Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ukiingia katika gari, Bwana wetu apewe sifa. Hebu angalia Mungu, angalia utakatifu wako na anamfikisha katika safari. Bwana wetu apewe sifa. Ukiwa katika kikundi, pahali popote uendako, watu wanaongea na mambo yote inakuwa ya kusikizanwa. Mambo yoyote kunakuwa na amani juu wewe uko. Bwana wetu apewe sifa. Katika ulimwengu wa kiroho, hebu tujijue. Mungu ameongea nasi kama vile aliongea na Paulo. Lazima tutafika, lazima mtafika juu wewe uko hapo. Bwana wetu apewe sifa. Vile vikundi sisi huenda, pahali sisi tuendako, pahali popote, hapo kazini, hata kukitokea vita lazima itakomeshwa juu wewe uko. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo na akawaambia lazima mtafika, kiomberelieni. Kwa hivyo muwe na ushujaa, ni lazima mtafika. Kwa hivyo ni siku ya leo tukianza huu mwaka, ikiwa wiki ya Sunday ya pili ya mwaka huu wa 2021, ni kujijua. Bwana wetu apewe sifa. Tukijua sisi tunatumikia Mungu gani, tukijua sisi kama Mungu ni wetu. Bwana wetu apewe sifa. Wewe usienende kama haujijui. Ni vizuri kujua mzazi. Sisi ambao tumekubalishwa na yeye Bwana kumuitwa Baba, na anatusikia na anatujibu. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri kusimama kama Paulo. Ni vizuri tunaomba Mungu atupe ufunuo mwingine mpya, awe anatuongelesha kama vile alitumania Paulo. Na Paulo akiwa hapo, hata wengine najua walianza, hata wale walikuwa na uoga najua walipata nguvu. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kukaa na wengine wakilia, wewe ndio umelia zaidi. Bwana wetu apewe sifa. Hasa wakati uchumi umekuwa umedhoofika sana. Bwana wetu apewe sifa. Hebu Usiwe wewe ndiye unamaliza wale wengine. Hebu usiwe wewe ndiye unawaambia hapa kufika, hapa kupita, naona ni Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Hebu waambie Mungu amenena, lazima tutomboe na ni lazima tufike katika hii safari. Bwana wetu apewe sifa. Na nikiwa hapa najua tutafika na tutanyakua ushindi. Bwana wetu apewe sifa. Wacha kufanya wengine walio, wacha kufanya wengine. Ukiambia wengine huyo arwarĩte ũguo na nĩakuire. Bwana wetu apewe sifa. Mũrimũ ũyũ ndũhonagwo, ũyũ nĩguo woragire ng'ania. Bwana wetu apewe sifa. Hebu tuwe na imani. Ukiingia katika pahali unasema ugonjwa kama huu imeponwa mingi kuliko hii. Bwana wetu apewe sifa. Nafurahi tuna mtoto wetu alikuwa huko Kikuyu na alitoka juzi hospitali. Bwana wetu apewe sifa. Alianguka na gari huko ya shule na ilikuwa basi ya Kenya mpya. Na wakati alivunjika mkono, hiyo basi iliumiza wanafunzi sita ya Kitito High School. Na wakati alivunjika mkono, wakati walitibishwa Murang'a, madaktari wa Murang'a walisema wanangojea baba yake na anakuwa Mombasa. Na ndio ate akuje asai huyo mtoto akatwe mkono. Bwana wetu apewe sifa. Wakati huyo baba yake, wakati nilipigiwa na sister yake na nikapigia huyo baba yake, akawa tu amefika, ametoka Mombasa na ameenda Murang'a. Akaniambia daktari kuniona amenikibishia barua. Akaniambia ni sai ndio mtoto akatwe mkono. Nikamwambia usikubali hata dakika moja. Najua Mungu ataponya huyo mtoto. Bwana wetu apewe sifa. Na nikamwambia ninajua atatenda. Kwa hivyo hakuna jambo lingine nilimwambia. Nilimwambia hapo hapo umesimama usikubali. Na ukatae huyo mtoto. Waambie wakupatie referral letter, simple and clear. Huyo mtoto tumbadilishe mara moja. Bwana wetu apewe sifa. Na wakati nilimwambia hivyo, akaambia daktari mimi sitasaini. If it will happen, this will be the last thing to do. Bwana wetu apewe sifa. Na nikamwambia hilo ndilo lile jambo la mwisho tutafanya. Hata kama ni kukata, lakini tutafanya hivyo kama tumejaribu ya mambo yote na najua Mungu ametenda tayari. Bwana wetu apewe sifa. Kukawa tu na delay sana. Kutoka kama saa 3 huyo msichana wetu alitolewa huko kama saa 6 ya usiku. Bwana wetu apewe sifa. Na ambulance iko hapo. Juu kulikuwa na delay, kulikuwa kuonekane kama hakuna uwezekano. Bwana wetu apewe sifa. Baba yake walikuwa waletwe wawili, mmoja apelekwe Kenyatta, huyo mwingine Kikuyu. Bwana wetu apewe sifa. Na juu nilikuwa nimemwambia niende Kikuyu tukutane huko, akaniambia kwanza usikuje, juu tumeambiwa ni wawili na lazima tupewe opportunity ya kila mmoja mmoja kwa mgonjwa. Kwa hivyo yeye baba yake akaenda home akabaki na mama yake. Na wakakuja kama saa 6. In fact on Sunday niliambia mtumishi Sunday ya last week but one, na nikatoka mapema na nikaenda. Hata nilienda kakuta akiwa tuna uchungu mwingi na alikuwa anawekwa dawa na ikawa tu nikawacha tu akiwa na amani, tukaomba na tukiwa na watumishi wengine huko na tukaomba. Walikuwa na msichana mwingine, in fact immediate bed ile ya kitanda, walikuwa na msichana mwingine wanasoma tu kwa darasa moja, walikuwa tu wamefujika tu mikono kama percentage moja tu hivi. Na ikawa sasa akaenda akatibiwa, akatolewa huko, akapelekwa pande nyingine ya pale wanatibu mifupa na akafanywa kitu niliona daktari ameandika vacuum plaster na akaanza kutibiwa. Kutoka wakati huo sijaenda, lakini tunaongea na wao, na alikuwa ananiambia daktari waliona positive growth tissue ya huyo mtoto. Bwana wetu apewe sifa. Kwa hivyo amegrow sana, hivyo amefungwa, seli zake zinakuwa haraka sana, hata sio vile walikuwa wanatarajia. Bwana wetu apewe sifa. Na ujue Murang'a walikuwa wamesema akatwe, hata kumuosha hawakuwa wamemuosha hiyo mkono. Mama yake aliniambia alikuwa anakaa hapo tu kufukuza inzi na mtoto ako kwa kitanda. Bwana wetu apewe sifa. Na wakati tulimpeleka huko, alienda ameletwa theater akaoshwa na nini. Saa hii tunaongea sasa ako nyumbani. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa. Saa hii ako nyumbani, ataenda kufanywa fourth vacuum plaster on Thursday. Bwana wetu apewe sifa. Na tunaamini Mungu ametenda na amepona katika jina la Yesu. Kwa hivyo it's not that kuongea kwetu, kutenda kwetu. Wacha kuua wale wengine, wacha kumaliza wale wengine, wacha kuambia huyo mwingine. Bwana wetu apewe sifa. We have been given power and authority. Jeremia akapewa nyundo mbili ya kujenga na ya kubomoa. Wacha kubomoa pahali hapastahili. Wacha kujenga pahali hapastahili. Bwana wetu apewe sifa. Tiga gukorwo na tha haria hagĩrĩirwo gũthũkio thũkania. Bwana wetu apewe sifa. Haria hagĩrĩirwo gwakaka, rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kwamũkĩrwo ũgoci. Na Mwathani aromwenda na amwĩke wega.